Dadangu, hali ya mgonjwa nimeiona, ila tu kwa ushauri wangu mimi nilikuwa naomba upunguze kumpa mitishamba. Mimi ningeona ungeenda katika huduma za afya ukaenda kujaribu kutumia dawa za mahospitalini, kwa sababu hizo unazompa mitishamba zinamharibu sana mgonjwa. Na pia kwenye upande wa lishe, namuona mgonjwa hana lishe bora kabisa. Jitahidini kumwandalia chakula kizuri ambacho kinaweza kikamfanya yeye mwili wake ukawa imara. Na dadangu, usipozingatia haya, mgonjwa unaweza ukampoteza kabisa, kwa sababu hali yake sio nzuri.
Sawa mtaalamu, mimi nimekuelewa. Ninashukuru pia kwa ushauri wako na kuahidi kwamba nitazingatia ulivyoniambia, maana mimi mdogo wangu nampenda sana na ndiye ndugu yangu pekee aliyebaki. Sasa nikimpoteza nitaumia sana.
Sawa dada, asante.
Basi sawa, tutaonana kwa wakati mwingine tena.
Asante.
Ee Mungu, naomba umsaidie mdogo wangu.
Ee Mungu, naomba msaidie mdogo wangu aweze kupona. Kwa nini unampa majaribu haya? Na hapa ndani sina hata shilingi 10. Sasa nifanyaje ili niweze kumtibia mdogo wangu? Hapa inabidi nikatafute kazi ili niweze kupata hela ya kumpeleka hospitali, maana nikiendelea kumwacha humu ndani anaweza akapata matatizo. Homa inaweza ikapanda alafu nikashindwa kumsaidia. Kwa nini mimi tena? Kwa nini mimi na matatizo kila sehemu?
Unadhani unaweza kutukimbia? Hauwezi kutukimbia hata siku moja. Sasa leo ndio siku yako ya mwisho.
Ulijifanya mjanja. Kiko wapi? Wewe nimeshakwambia huwezi kunikimbia mimi. Kwani mimi ndio mwenye kijiji hiki na wewe ni mgeni tu. Ili uweze kukaa salama, naomba unipe huyo mtoto.
Vione vinajiamini eti mtoto. Hivi mnapodhani naweza nikawapatia huyu mtoto?
Kitu kimoja tu, naomba huyo mtoto. Kipanya, naomba tugawane majukumu. Huyo mtoto mpeleke kwa mkuu. Alafu mimi huyu sitamwacha mpaka nionyeshe Roni uko wapi.
Sawa.
Wewe unajifanya jeuri. Nilikwambia toka mapema, mrudi mlikokuwa. Ukajifanya kiburi. Naomba nionyeshe Roni uko wapi. Nionyeshe Roni uko wapi. Sina muda wa kuongea maneno mengi. Nataka uniambie Roni uko wapi. Mimi na wewe mpaka ukanionyesha Roni uko wapi. Umenielewa?
Za saizi kakaangu.
Safi, karibu.
Asante. Samahani, mi natafuta kazi, hivyo kama kuna kazi hapa nilikuwa naomba unipatie.
Wewe dada, kazi unaweza? Maana navyokuangalia angalia hivyo ulivyovaa vaa, yaani unaonekana kabisa sio mfanyaji wa kazi.
Hamna kakaangu, mi kazi naiweza. Hata usitishike na mavazi haya, mi naweza kazi vizuri tu.
Basi sawa, mimi mwenyewe nilikuwa natafuta mtu wa kufanya hii kazi hapa. Maana kuna vijana niliwagea hii kazi ila kitu alichokifanya, simuona? Majani kote. Yaani hawajafanya kazi kabisa. Yaani ndio maana mpaka sasa, yaani nahofia nikimgea mtu kazi atafanya vibaya.
Wewe usijali kuhusu mimi, kama nilivyokuambia tu hapo mwanzo, mi ni mkulima mzuri.
Basi sawa. Nusu nalimaga kwa shilingi ngapi?
Mi nusu nalimaga kwa 20,000, ekari moja kwa 40,000.
Mimi nitakugea shilingi 25,000.
Sawa, nitashukuru sana.
Pia nilikopo nahitaji kazi yangu iwe safi. Ikitokea umekata hata mwogo mmoja, utopata hela yako au nitakukata. Mimi natoka hapa, nimepigiwa simu. Mimi nikutakie kazi njema. Afu kuhusu swala hela yako nikugea sasa hivi au nitakugea baadaye?
Kuhusu hela nitaifuata baadaye, maana ukisema unipe sasa hivi utanipa uvivu hata kufanya kazi. Hivyo baadaye nitaipitia nikimaliza.
Basi sawa. Wewe fanya kazi, ila ukiwa una uhitaji wa hela jioni njoo pale nyumbani. Kazi iwe vizuri. Hakikisha nilichokwambia.
Sawa. Hapa sasa nifanye kazi, maana mdogo wangu kule yupo kwenye hali mbaya.
Nionyesha Loni yuko wapi? Niambie Loni yuko wapi? Niambie Loni yuko wapi? Wewe jeuri, si ndio? Niambie Loni yuko wapi? Nyanyuka. Na niambie Loni yuko wapi? Loni yuko wapi? Nyanyuka. Kama hujasema Loni yuko wapi leo na hapa hapa. Niambie Loni yuko wapi? Unajifanya jeuri, si ndio? Unajifanya jeuri, si ndio? Loni, usiogope chochote. Hapa uko sehemu salama. Wewe ukirudia tena ushanzi wako uliofanya, nitakufanya kitu kibaya. Loni, fumba macho. Wewe kwa kile ulichokifanya unastahili kupata adhabu. Subiri nikuonyeshe. Mimi ndo Anita, sijawahi kukosea hata siku moja. Unataka kubishana na mimi na wakati wewe ni mgeni kwenye kijiji hiki? Huna adabu wewe, na utabaki hapo miaka yote.
Kwa majanga yanayokukuta. Maana ukiachana na tatizo lako, nimesikia kuwa mdogo wako anaumwa. Vipi anavyoendelea?
Kwa sasa naendelea vizuri, lakini alikuwa anaumwa sana, na yote hayo yanasababishwa na msongo wa mawazo aliyokuwa nayo. Lakini kuumwa sio kufa, naamini tu atapona.
Ni kweli kuugua sio kufa. Mungu atamsaidia, atakuwa sawa.
Lakini kuhusu mpango wetu umefikia wapi?
Laika, kuhusu swala lako ondoa shaka, maana mpaka sasa hivi ndio niko nalifuatilia, ila nitakapokuwa nimekamilisha kila kitu nitakupa taarifa.
Basi sawa rafiki yangu, mimi nakutegemea sana.
Sawa, mimi nipo kwa ajili yako.
Na kuahidi ukikamilisha jambo letu nitakupa zawadi.
Hamna, usiwaze kunilipa chochote, kwani sisi ni binadamu. Kesho na kesho kutwa na mimi naweza nikapata tatizo ukanisaidia pia.
Basi haina shida, lakini nyumbani wazima kabisa.
Hapa nyumbani salama, hofu ni kwako tu shoga.
Mbute, nadhani kama unavyomuona huyu mtoto, tumefanikiwa kumuokoa pamoja yeye na Loni. Kwa sasa ipo salama, hana tatizo la aina yoyote.
Hebu mlete hapa kwanza. Mtoto. Safi sana kwa kutekeleza kazi ambayo nimekupatia. Na kitu kingine, huyu mtoto hakutakiwa umlete hapa. Itakiwa unyoshe moja kwa moja mpaka Kibena ukampatie huyo mtoto.
Ni kweli Mbute unachokiongea. Kwa sasa Kibena anaumwa na hali yake ni mbaya sana, ndio maana nimeshindwa kumpeleka, ndio maana nimeamua kumleta hapa.
Kipanya, nimeshasema huyu mtoto hawezi akakaa hapa wala kwa Anita. Sasa kama Kibena anaumwa na Roni umesema amepatikana, basi mpeleke kwa Roni, maana itakuwa ni sehemu sahihi sana. Sawa sawa?
Sawa mkuu wangu.
Haya.
Huyu mtoto nani kamleta hapa? Na kwa nini amemfikisha hapa yeye akaondoka? Ndio wale wale watu wabaya nini? Lakini Kibena aliweza vipi kumpatia huyu mtoto yule mtu? Na ikiwa nimeshamkataza hatakiwi kumpatia mtu yoyote yule. Nini kinaendelea? Itanibidi nifike kwao ili nijue ni nini kinaendelea. Habari yako? Nakusalimia, habari yako? Potelea pote. Kibena yupo nyumbani?
Shetani mkubwa wewe. Yaani hata haya huna alafu unamuulizia mdogo wangu.
We mpango wako si ulikuwa unataka kutoroka na mdogo wangu, lakini ukamwacha. Na haya ulivyokuwa hata hauna. Yaani upo tayari kumshawishi mdogo wangu uondoke naye huko, alafu aniache mimi dada yake. Una akili kweli wewe? Eh? Akili zako zinafanya kazi? Yaani mwanaume mzima hata haya huna, cheki nywele zake kwanza.
Naomba jiheshimu. Mbona unaongea vitu vigeni masikioni mwangu? Una maana gani ukisema hivyo wewe?
Eti nijiheshimu. Wewe unajiheshimu? Mimi namheshimu mtu anayejiheshimu. Shetani mkubwa wewe. Yaani unamwacha mdogo wangu mpaka sasa hivi analia anaumwa kwa ajili yako. Yaani wewe nakuchukia. Shenzi mkubwa wewe, cheki macho yake kama mjusi. Alafu siku nyingine ukiniona, nione kama kituo cha polisi. Sitaki shobo na mdogo wangu. Nikija kukuona nyumbani kwetu nitakuja kufanya kitu kibaya. Shenzi wewe.